Idadi ya waliokufa kutokana na milipuko miwili mjini Bukavu, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imeongezeka hadi kufikia watu 16, huku zaidi ya 60 wakiendelea kulazwa hospitalini. Taarifa ya ongezeko la vifo hivyo imetolewa leo na msemaji wa serikali ya DRC Patrick Muyaya. Milipuko hiyo ilitokea Alhamisi katika mji wa Bukavu, jimbo la Kivu Kusini, muda mfupi baada ya mkutano wa kisiasa wa viongozi na wapiganaji wa M23 wanaodai kuukamata mji huo. M23 wanadai kudhibiti maeneo kadhaa mashariki mwa DRC ikiwemo mji wa Bukavu na mji wa Goma ambayo ni miji mikuu ya majimbo ya Kivu Kusini na Kivu Kaskazini. Ijumaa, M23 walimteua gavana wa Kivu Kusini baada ya kuanzisha utawala sambamba na kumteua gavana wa Kivu Kaskazini katikati ya Februari mwaka huu. Viongozi wa waasi walilaumu serikali ya Rais Felix Tshisekedi kwa kuratibu mashambulizi hayo, huku akisema washambuliaji walikuwa miongoni mwa waliouawa, huku kukiwa na taarifa zinazokinzana kati ya waasi na maofisa wa eneo hilo kuhusu idadi ya washambuliaji na waathiriwa. Rais Felix Tshisekedi naye alirusha zigo la mashambulizi hayo kwa vikosi alivyodai ni vya kigeni na visivyojulikana kuwa ndiyo vilihusika. Shambulio hili limeua watu 16 hadi sasa na ufuatiliaji wetu bado unaendelea, amesema Muyaya. Mwisho wa kunukuu. Watu zaidi ya 65 walijeruhiwa, sita kati yao wana majeraha makubwa na kwa sasa wanatibiwa katika chumba cha upasuaji kutokana na tukio hili la kusikitisha la leo, yani juzi. Tunalazimika kuchukua hatua, alisema Nangaa. Mwisho wa kunukuu. Viongozi wa M23 akiwemo Corneille Nangaa walikuwa wakikutana na wakazi wa Bukavu kwa mara ya kwanza tangu wautwae mji huo wakati mlipuko hiyo ilipotokea katikati mwa mji huo. Video na picha zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha umati ukikimbia mkutano huo mkubwa na miili iliyojaa damu ikiwa imetapakaa ardhini. M23 kwa upande wake imeendelea kuishutumu serikali ya DRC kwa kupanga shambulio hilo. Tunaishutumu na kulaani vikali utawala wa kihalifu wa Kinshasa ambao umetekeleza mpango wake wa kuangamiza raia, AFC ilisema katika taarifa yake kwa umma. Shambulio hili limesababisha vifo kadhaa ikiwa ni pamoja na magaidi wachache kutoka Kinshasa na majeruhi wengine. Wawili kati yao walikamatwa mara moja na vyombo vyetu vya usalama. Tendo hili la woga na kinyama halitakosa madhara, taarifa hiyo iliongeza. Rais wa DRC Felix Tshisekedi aliliita shambulio hilo kuwa ni kitendo kiovu cha kigaidi kilichotekelezwa na jeshi la kigeni lililo kinyume cha sheria katika ardhi ya DRC. Kwa mujibu wa wataalamu wa Umoja wa Mataifa, waasi wa M23 wanaungwa mkono na takriban wanajeshi 4,000 kutoka nchi jirani ya Rwanda, huku wakati mwingine wakiahidi kusonga mbele hadi mji mkuu wa DRC wa Kinshasa, umbali wa zaidi ya maili 1,000, ni kilomita zaidi ya 1,600. Jenny Sami, makamu rais wa asasi ya kiraia ya Forces Vives ya Kivu Kusini, aliliambia shirika la habari la Associated Press kuwa shambulio hilo lilikuwa la uhujumu. Hadi sasa hatujui mabomu haya yalitoka wapi, alisema kwa njia ya simu. Tayari tumerekodi zaidi ya vifo 13 na majeruhi mahututi ambao watalazimika kukatwa mkono na miguu. Waliotekeleza vitendo hivi bado hawajajulikana, aliongeza. Mwisho wa kunukuu. Awali Nangaa aliwaambia waliokusanyika kwamba M23 inaleta mabadiliko na maendeleo katika mji huo. Waasi wa M23 wanatajwa kuungwa mkono na serikali ya Rwanda, japo Rais Paul Kagame anakanusha madai hayo na wamekuwa wakiyateka maeneo ya mashariki mwa DRC. Mapigano kati ya M23 dhidi ya jeshi la ulinzi la DRC la FARDC yamesababisha vifo vya watu zaidi ya 7,000 kwa mujibu wa serikali ya taifa hilo. Maeneo yaliyotwaliwa na M23 yanatajwa kuwa na utajiri wa madini ya dhahabu na coltan, madini muhimu yanayotumika kutengenezea vifaa vya umeme na vinavyotumika kwenye vifaa kama laptops na simu janja. Hata hivyo, Rwanda inaishutumu DRC kwa kuwaajiri wapiganaji wa Kihutu wanaohusishwa na mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 nchini Rwanda dhidi ya Watusi wachache na Wahutu wa wastani. M23 pia wanasema wanapigana kuwalinda jamii ya Watusi na raia wa DRC wenye asili ya Rwanda dhidi ya ubaguzi na wanataka kuibadilisha DRC kutoka taifa lililofeli hadi taifa la kisasa. Wachambuzi wamesema madai hayo ni kisingizio cha ushawishi wa Rwanda katika mzozo huo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na mzozo huo. Jina langu ni Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.